Kidogo, lakini endelea kuhudhuria, huenda utaielewa. Nimetanguliza tahadhari, itakutisha kidogo. Sikiliza inasemaje, maana nimekwambia inatisha. Kwa hiyo kaa vizuri. Usioe au kuolewa na mtu kwa sababu unampenda. Si umeona inaweza kutisha tayari. Kwa hiyo kaa mkao mzuri tu, utaelewa mbele ya safari. Kuwa makini sana katika hili, kwa sababu utakuja kugundua ya kwamba watu wengi ambao wamedumu katika ndoa mpaka leo wako vizuri, kuna hivi vitu viwili pekee vilisababisha waendelee kudumu. Unaweza ukapenda mchezo, kwa mfano kuna mchezo wa kucheza bao, natoa kwa mfano. Mimi kama mshauri nasaha na mwanasaikolojia ninashauri sana watu wacheze michezo ambayo inasaidia ubongo kufanya kazi vizuri, lakini ambayo haina madhara. Mojawapo ni mchezo kama ule wa kwetu wa Kiafrika, ule wa kucheza usolo, ule unachangamsha akili sana. Mchezo ambao sishauri kabisa ucheze kabisa, ni mbaya kabisa, ni mpira wa miguu kabisa. Na kushauri usije ukacheza kabisa, kwa sababu katika maeneo ambayo ni muhimu katika mwili wako ni ubongo. Kuna hatari sana ya kuharibu ubongo wako. Sasa sikiliza, unaweza ukapenda mchezo wa bao, unaupenda kabisa mchezo wa bao, lakini huwezi kuucheza.